Mheshimiwa, hivi umegundua the more unajitahidi kuacha dhambi, unajitahidi kuto kufanya dhambi, ndo the more unafanya dhambi. Yaani unavyojitahidi kila siku kusema mimi sitazini, mimi sitafanya uasherati, mimi sitasema uongo, mimi sitaki kufanya kitu fulani, na ndo the more unaendelea kuifanya. Soma kitu kimoja. Kuna kitabu kimoja cha Paulo nimekuandikia hapo. Paulo alisema kuna vile ambavyo natamani kuvifanya lakini sivifanyi, na kuna vile ambavyo sitaki kuvifanya lakini najifanya. Unajua kwa sababu gani? Watu wengi tumefocus kwenye kujitahidi kuacha dhambi badala ya kufocus kwenye jitihada za kumtafuta na kutengeneza mahusiano na mfalme. Huyo angalia ilivyo, wewe ukiwa na jitihada za kumtafuta mfalme wako na kutengeneza mahusiano ya upendo na mfalme wako. Ndio maana alituambia amri kuu, penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Niamini mimi, ukianza kujaribu hivyo, ukianza kutia jitihada za kumpenda Bwana Mungu wako na kuamua unafanya mapenzi yake tu, inamaanisha unasimama katika kumtafuta yeye na kutengeneza mahusiano na yeye. Utarudi kuniambia kama utaingia katika dhambi, kwa sababu kila ukiona uzinzi, ukiona uasherati, unasema Kristo alikufa kwa sababu ya kile kitu. Ukiona mauaji, Kristo alikufa kwa sababu ya kile kitu. Ndugu yangu, kaka yangu, mfalme wangu alikufa kwa sababu ya kile kitu. Unaona, sio utendaji tena, inakuwa ni automatic, si mawazo.